Cha Benchika utakuwa una nafasi na ikiwezekana dirisha dogo utaaga. Umeona leo Benchika alivyokuwa mkali, hata mtu anayekosa magoli, kukosa magoli kwa kufanya dharau tu kukebei, basi alikuwa mkali. Kwa hiyo jinsi gani kocha Benchika anavyotaka kuibadilisha Simba, na kweli unaona Simba imebadilika, goli 3 kachukua leo huyu. Lakini leo kama wachezaji wangekuwa makini, basi leo huyu nilikuwa nampiga 8. Magoli mengi nimekosa, Wile Somba Onana kakosa goli la wazi, lakini ukimwangalia Chefondo Malone ndani ya 6, kwa kuwa ni beki kapaisha, sie wengine hatumlaumu, tunajua kazi ya beki kufanyaje. Lakini ukimwangalia Jean Otosi Baleke amekosa, umeona? Kwa hiyo ina maana magoli mengi tumekosa, lakini tunashukuru Mungu tumepata ushindi na magoli 3. Ni ushindi mkubwa, sio kwamba mdogo. Kwa hiyo tunawaambia tu kwa ushindi huu na hakika kabisa wale mashabiki wote wa Simba sasa ni muda special wa kujipanga, kuungana pamoja na kuhakikisha sasa tunaelekea kwenye mashindano ya kimataifa klabu bingwa, ila hali tu Simba tuweze kuqualify. Mechi na Wydad ni mechi ya kisasi. Wydad ana deni kwetu. Tunamdai. Kwa hiyo anakuja kwa Mkapa. Kwa Mkapa kama mnavyojua, Simba tukiwa wamoja kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa ni wakati wa wana Simba wote tuungane pamoja, tuhakikishe sasa kuja hapa kupata ile kunu kwa kukaja kuisanmiena kubuja kitali. Wakija hapa nyumbani basi wakija na nguo zao wataondoka uchi. Ndo muda huu sasa. Ina maana mashabiki wote tunatakiwa tuungane pamoja, tuje kuhakikisha kwamba Wydad tunamuua, na uwezo huu upo, mpira umebadilika, na ili tumuue tunachotakiwa mashindano tuliyobakisha ya kimataifa. Tuna mechi zetu 3, na hizi mechi 3 tunahitaji kupata pointi 9, na hilo linawezekana. Mechi ya nyumbani tuchukue pointi 6, lakini tukienda nyumbani kwa ASEC tubebe 3. Malengo yetu ni kwenda kuwa vinara wa kundi. Watu wote waliotubeza tuwaonyeshe kwamba Simba anyatiwi, Simba sio kuku. Tukisema kwenye jambo la Simba, basi Simba sio kwenye haya mashindano tuna uzoefu mkubwa. Kwa hiyo ina maana sisi hamwezi kutufananisha na wenzetu, kwa sababu wenzetu toka wameanzisha timu yao hawajawahi kwenye makundi kupata ushindi hata siku moja toka wameanzisha. Kwa hiyo sisi tulivyokuwa tunaingia wakawa wanatubeza robo robo 3 sijui nini, wao sasa waone hizo robo robo kuzipata zina urahisi. Umeona?
Bwana Mzaramo, tunaona pale kwenye kikosi chenu cha Wekundu wa Msimbazi leo hii kulikuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Ukiangalia Moses Phiri ameanza mbele ya Jean Otos Baleke, lakini baadaye Baleke akaingia, ni kama kuna kitu kiliongezeka zaidi. Unadhani bado Moses Phiri bado ni kama hatoshi kuanza mbele ya Baleke?
Unajua kocha ni mpya. Kocha ni mpya. Alafu kuna vitu vile unaona Robertinho alikuwa anafanya, baadhi ya mashabiki wakawa hawajui, wanaona hivyo. Ni kiukweli kabisa kumchezesha Moses Phiri namba 9 ni unamkosea, kwa sababu ukimweka namba 9 Moses Phiri anataka ashuke chini akadonyoe, akupe nipe nikupe, na yeye drive mpira asogee, aidha apige mashuti au apenye aingie ndani auwe. Lakini ukimchezesha mbele akae kama yeye ndio striker pale, hakuna. Umemuona John Otosi Baleke alivyoingia, ile mipira ya juu yote unaiona anaizuia yeye, lakini unamuona akishuka chini akichukua, ikifika anaweza kuhold mipira. Kwa hiyo ina maana na kocha anaangalia, kuna mawazo ujue kwenye benchi la ufundi wanaambiwa bwana huyu ndo namba 9 amemchezesha, nadhani anaona. Lakini tukitoka mechi tuliyopita, mechi mbili zilizopita, umeona John Otosi Baleke alianza kama namba 9, lakini kuna vitu gani alikuwa anamuofa mwalimu, alikuwa anakosa sana magoli na mwalimu ile imemchukiza. Kwa hiyo leo kaanza kumwanzisha huyu ili mradi yule ajione sasa kama wewe huwezi kuifanyia Simba vizuri, basi utakuwa unakaa nje. Kaingia alhamdulillah, kapambana, akufanya makubwa, lakini tumeona alivyokuwa anakwenda kuhold ile mipira, anawapa kashikashi mabeki. Mabeki leo watalala viatu kwa sababu ya John Otosi Baleke.
Kocha Mecky Maxime kabla ya mechi alisema kwamba kocha wenu Benchika ni kama mbinu ni zile zile tu kwa makocha wote, ni kama hawatofautiani sana, lakini leo hii amepoteza kwa mabao 3. Una neno gani la kumwambia?
Unamwambia tu kanju yangu ni kanju yangu. Kafundisha timu gani kubwa, ana medali gani ya kimataifa, ana nini. Kwa hiyo utofauti ni huo. Huko kwingine kote anazunguka tu, anakuja kwenye ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tunamkanya, na yeye kama akili yake iko vizuri, avojiita yeye kipalangoto, basi iko kipala chake, nadhani baada ya kunyoa akili zimeruka. Ajipange vizuri tu huko anapokwendea, sipo kaleta ubaguzi wa rangi. Ukisema yule na mie sawa, ukimuuliza una medali ngapi wewe za kafu, mwisho wa siku hana hata moja.
Umewahi kufundisha timu gani japo ikaenda kucheza hata makundi basi kwenye mashindano ya klabu bingwa? Huna. Unajitofautishaje gani? IST na V8 haiwezi kuwa na thamani. Kwa hiyo ajijue kabisa yeye maisha yake ya kanju yangu, abakie huku huku, akasome zaidi, akafundishe timu huko Ulaya, kama atapata basi ndo ananiu. Kwa hiyo kusema hiyo, kama alikuwa anaimba tu, anaimba imba tu ngonjera, basi aendelee na ngonjera zake, lakini Benchikha akamuonyesha mekocha wa namna gani. Unajua kipigo hiki toka tumeanza ligi, kipigo kama hiki kilikuwa vichache sana, cha 3-0, tulishinda 3-1. Kwa hiyo Benchikha akaanza kwake yeye, pamoja ndo tumeanza na clean sheet juu. Agwa ameamua kumpiga. Hii ni jeuri yake. Kwa hiyo jeuri yake imekuja kumponza.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mazoezi tumeyamaliza. Maana tulikuwa tunafanya mazoezi kwa ajili ya kwenda kukutana na Wydad Atletico Casablanca. Simba wamefanya mazoezi, mazoezi yalikuwa mazuri, tumeshinda goli 3 na pointi zetu 3. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa Simba kufanya mazoezi. Maana leo tulikuwa tunafanya mazoezi. Yeah.
Kuelekea sasa katika game yenu dhidi ya Wydad Casablanca, hii inaashiria nini?
Mechi ya Wydad Casablanca ni mechi kubwa, ni mechi ambayo itatuamua sisi Simba Sports Club kwenda hatua ya robo fainali. Wydad tunawataka, Wydad tunawataka na mechi tunaitaka. Yeah.
Katika mitandao ya kijamii hivi sasa ukipita, kitu kinachojadiliwa ni bao lenu la kwanza lile la penalty ambapo Saido alipiga akakosa, mwamuzi akaja kulipiga tena. Hivi sasa limezua mjadala. Kwa taarifa hii unazungumziaje?
Ni uzembe wa golikipa wao. Alafu mpira hauongozwi na Saido Ntibazonkiza, mpira unaongozwa na marefali wako watatu ndani, wanne na watano zaidi. Kwa hiyo kama golikipa alitoka, penalty lazima irudiwe. Basi kama wanaliongelea goli la Saido, basi si tuseme tumelifuta. Haya, tumewafunga Kagera Sugar 2-0. Goli la Saido tumelifuta, tumewafunga 2-0. Sisi tumelifuta goli la Saido. Tumewafunga 2-0 Kagera Sugar.
Kanuti alionekana kuwa bora zaidi.
Ukizungumza habari ya Putin, ukishaambiwa Putin, Kanuti lazima awe bora muda wote, na Kanuti yuko bora kila mechi. Kanuti yuko bora kila mechi. Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba, nunueni tiketi mapema, iwe jua iwe mvua, tuna shida na Wydad Atletico, tuna shida naye, tuna shida na pointi za Wydad, tuna shida nazo. Niwaombe wana Simba wanunue tiketi mapema, tukutane tarehe 19 Lupaso. Wydad iwe jua iwe mvua, tutamnyonyoa, hata kwa kumdhurumu tutamnyonyoa.
Ushindi wa magoli matatu katika uwanja huu baada ya kupoteza na mtani kwa mara ya kwanza, kocha mpya Benchikha. Hebu tuzungumzie mchezo kwanza kwa ujumla.
Nafikiri ukimtaja Benchikha unamtaja miongoni mwa kocha bora kabisa barani Afrika. Sio Tanzania, barani. Yaani shirikisho la soka barani Afrika linamtambua, linatambua ubora wa Benchikha, linatambua namna ambavyo Benchikha anakata tiketi. Hii ndiyo mechi, yani mechi ya Jumanne ndiyo mechi ya hatima ya Simba Sports kuelekea hatua ya robo finali. Kwa hiyo hatuna chaguo. Sisi ndio wachezaji wa 12 na sisi ndio huwa tunaamua. Sijui umenielewa? Tukiwa kwenye fomu yetu vizuri na pila hili na haya mazoezi ambayo tumefanya leo na kuhakikisha, sijui unanielewa, mashabiki wa Simba siku ya Jumanne tunakwenda kufurika kwenye dimba la Mkapa pale.
Shukrani sana kwa muda wako.
Mmemaliza?
Hapo tuendelee.
Fanya interview kaka.